Ndugu zangu, wagonjwa wengi wanapenda shortcut, wanapenda angeguswa tu eneo analoumwa hapo hapo hapo. Ndio maana kuna utitiri wa watu wengi wanatumia mafuta pako, chumvi, dawa nini, ili tu waweze kupona bila kupata usumbufu. Kuna magonjwa ambayo yanatibika kwa urahisi tu. Kuna magonjwa ambayo ukiipata unatumia dawa kila siku hadi mwisho wa maisha yako. Mathalani, chukulie shinikizo kubwa la damu, presha ya kupanda. Tatizo la presha ya kupanda ni tatizo ambalo ukilipata unatumia dawa hadi mwisho wa maisha yako. Usidanganywe na mtu kwamba kuna tiba mbadala, kuna dawa za kienyeji, kuna maombi, kuna mafuta ya upako yanayoweza kuondoa tatizo hili. Badala yake usipotumia dawa, badala yake unaweza ukapata kiharusi. Kiharusi ni stroke. Kiharusi kinatofautiana na kiharusi ambacho ukikipata hauwezi kukaa hata masaa 72 unakufa. Sasa ya nini kuhatarisha afya yako? Ushajijua kwamba una shinikizo kubwa la damu, ni kutumia dawa huku ukihudhuria kliniki hadi daktari wako wa moyo atakapoona sasa kuna umuhimu sasa wa kubadilishia dawa kutoka kwenye dawa ambazo unatumia kwenda kwenye dawa zingine. Kuna magonjwa kama kisukari. Ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa ambao unaishi nao. Tunapata changamoto kubwa sasa hivi. Kuna watu mbalimbali wanakuja mtandaoni wanasema mimi na dawa ya sukari wiki mbili tu, package 200,000. Kisha toa zile 200,000 anakupa masharti mengi ya vyakula, usile hiki usile hiki. Kumbe yale masharti ndio yanayokufanya wewe ujisikie unafuu, sio dawa yake. Utakapofuatilia yale masharti, usile hiki, usile hiki, usile hiki, usile wangu, usile, mwisho wa siku kwamba sukari yako inarudi kwenye hali yake ya kawaida. Sasa wewe kwa sababu ushapewa ile package, utaamini kwamba hii package yangu hii ndio iliyonisaidia sukari yangu imetoka kutoka hapa kuja kwenda sehemu fulani.